You just ask things are happening to your children.
Kuna vitu vinatokea juu ya watoto wako, Wako shuleni,
Whether you are
wanakula mijeledi bila sababu.
They are being beaten without a reason.
Mwalimu anamchukia mwanafunzi bila sababu.
And teachers looking down to a student without
Mwalimu anamkasirikia mwanafunzi bila kosa.
Teacher is just angry to a student without a reason.
Mwalimu anamchukia mwanafunzi bila kosa.
He's just angry to a student without a reason.
Wala usimchukie mwalimu.
Don't be angry to a
Na ndio maana hata kama akimaliza kupata kazi ni shida, kwa sababu madhabahu imekataa, imesema watu hawaingiana wasio na mafanikio, wamesoma, wana degree, wana masters, wana diploma, wanatembea na document barabarani, lakini milango ya kazi haifunguki kwa sababu ya madhabahu ya kwako, kwa sababu ya leo madhabahu ya kushikia uzao wako tunaipasua kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu. Na tunasema hiyo madhabahu ituachie, iachie watoto wako.
Sometimes they must be released. Release your children.
Mwanao anakuja anasema, "Baba, mwalimu amenichapa."
Your child is coming and saying, "Teacher has beaten me."
Umekosa nini?
And what is the problem?
Hakuna, mimi sijakosa.
And the child is saying that
Na unaona kabisa mwanao ni mpole, ni mwaminifu, Hajui utundu, sio mkorofi, Sio mwongeaji, Lakini kamekuja kamevimba.
And you just see that you are talking innocent. He's doing He's not a troublemaker. He's not a talkative. He came home.
Haleluya!
Hallelujah.
Usimnung'unikie mwalimu.
Don't be angry to the Problem is not the teacher.
Tatizo sio mwalimu, Tatizo ni madhabahu. Leo tunashughulikia madhabahu zilizoshindikana. Ninaongea haya na mnielewe.
I'm talking this and you have to
Madhabahu zingine si za kuolewa, zingine si za kuoa, zingine si za kuzaa, na kama wakuzaa lazima wachelewe, na zingine mimba zinaingia zinatoka kwenye vile madhabahu walishasema kwenye familia hii wasizae, na wengine wanabeba mapacha, wanazaliwa wote wawili, kamoja kanatangulia mbele. Unasema labda bahati mbaya, Mungu anakuletea tena na inakuwa tena vile vile. Unaanza kuangalia uchawi uko wapi. Uchawi ni madhabahu ya familia yako. Uchawi ni madhabahu ya kwako.
The witchcraft.
Leo nadili na madhabahu, lazima nikupasulie. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka kuongea kama mvua inakuja. Wakimwaga ugali, tunakimbia na mboga zetu. Tikisa mtu mwambie tunasema mwambie tunakimbia na matembele. Lazima ukielewe.
There are things that you are supposed to
Vinatutafuta kwenye familia.
They destroy your family.
Wachumba wazuri wanakuja wanacheka. Ile watu wa maana wanasema singekuwa. Na unajiachia kabisa kwamba nimefika. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, chuma nageuka, chuma tena, anakuwa chumbani. Tatizo ni madhabahu. Ile madhabahu imesema watazaliana
Saying that they have to give back to the children they are holding.
Ndio maana kila unaangalia duniani, Unaangalia kaskazini,
You just start to look at the heaven and then to the earth.
North
unaangalia mashariki,
and west, east, and ask me To give birth.
unamuuliza mimi nizae na wewe? Unaanza kuangalia kwenye familia,
And just go over to the family.
Unakuta dada alishazaa,
And you find that your sister have already give birth to the children.
kaka Alishazaa,
And also the brother has the children.
Unasema mbona yule,
And you say that, oh, if my brother, why not me?
mbona yule, Mimi ni nani?
Why not me?
Mwisho wa siku, haya sawa, Hamna shida.
At the end of the day, you say that it's okay. It's okay.
Na wewe ndio unauliza mtoto gani?
And you just ask,
Ama umekuwa Mungu wewe? Unataka mtoto gani? Sio mwambie nakuombea isiwe kwako.
Touch the hand of your neighbor and say,
Wewe mshike mkono mkwe, nakuombea isiwe kwako.
If you are praying, not to be to your family or you.
Ndio maana leo wengine mpo kazini, lakini matumbo ni mengi. Kwa sababu mliingia kazini bila
Hallelujah.
Sasa mnapiga vyombo mwende kwa step. Nataka hii message iwafikie hao watu.
I want this message to go to these people.
Amen.
Amen.
Madhabahu imekataa,
The altar have rejected, have rejected, have rejected, Have rejected.
imekataa, imekataa, imekataa. Umeingia kwenye ndoa,
You have entered in a marriage, no peace there.
hakuna amani, Ni kama panya aliyepita kwenye miguu ya paka,
It's just like a rat that passing around the foot of the cat.
yaani hukutakiwa
You are not supposed to
kwamba wewe si wa hivyo.
You are not of that.
Unaingiaje kwenye mahusiano?
How are you going to be that?
Madhabahu imesema usiolewe,
The altar said that you are not.
Umekaa kwenye hayo mahusiano kwa sababu ya upendo wa huyo baba, Hata kama anakusumbua, kuna namna unaona kama hakupendi, kuna namna unaona kama hastahili, kuna namna unaona kama anakuchukiza,
And you are in that because of the love of that man. Even when you in the way that you feel like you feel that he's you feel that he makes you
kuna namna unaona kama unakereka. Sio wewe, ni madhabahu iliyoko nyuma yenu.
The Altar behind your family.
Naongea na mtu,
Am I talking to someone?
Baba yako aliachwa, mke akakimbia.
Your father was right And the wife ran away.
Mama yako aliachwa.
Your mother was